Sisi tunapoweka mkutano wa Injili, mchungaji, sio kwamba tunatafuta wafuasi ama tunaita watu kwamba sasa wakuje kanisa letu.
Munatafuta wafuasi, ni kujibu, munatafuta wafuasi kwa kupiga makanisa,
Sisi tuna sasa ni kanisa gani tumepiga?
Gani?
Ila ambalo mmejua.
Kanisa gani tumepiga?
Unajua, unapotumia kitu kama katekizimu inamaanisha kwamba unagonga hiyo kanisa, kwa sababu vitu ambavyo unasema inagonga kanisa. Ni vizuri tutangaze neno la Mungu kwa amani, sio vita ya makanisa na vitu vingine, tafadhali.
Sasa
Sio kwa ubaya, kwa sababu nilikuja hapa kwa sababu niliwaambia nilisikia zile vitu ambazo mlikuwa mnasema, na kwa ukweli pande nyingine haikuingia vizuri, lakini tumesemezana na mimi pia nimeshika moja, hii pia mmepata moja, lakini ombi langu ni kwa sababu ukisema kwamba watu wengi hapa si Wakatoliki wanaenda kanisa Jumapili, kile mtu atasema sasa, hule alikuja kunihubiria ama alikuja kuhubiri kanisa. Unaposema mtu anayeenda siku ya Jumapili kanisani anafanya dhambi, sasa ndio umepotesha yule ambaye ungepata hautapata, na hiyo ni ukweli.
So swali linauliza wanahitaji mahubiri gani, mwalimu?
Sio mahubiri kama gani, tuhubiri neno la Mungu na tusipige makanisa.
Aha. Na neno la Mungu ni nini?
Neno la Mungu ni uhai na ni neno ambalo linatupatia uzima, limebeba.
Na ndio imebeba amri, si ndio? Na hiyo amri ndio inasema tunaabudu wapi?
Sasa wewe hubiri amri, na yule atakayefuata hiyo amri ya Sabato ni sawa, na yule atakayeenda Jumapili ni sawa, yule atakaye Ijumaa ni sawa.
Hebu nisomee Yeremia 56 ndio niulize mchungaji swali.
Yeremia 56 inasema hivi 6, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea
6. Twende. Watu wangu wamekuwa kondoo walio, akina nani wamepoteza?
potea, wachungaji wao wamewapoteza.
Mchungaji, swali.
Yes, yes,
Umesikia kwamba kuna wale ambao wamepotezwa, na ni akina nani wamewapoteza?
wamepoteza wachungaji wao wao.
Wachungaji wao, si ni kweli?
Ehe,
Kwa sababu wao wachungaji hawafundishi kweli.
ukweli.
Sasa sisi tukikuja kwa hii uwanja tusimamishe ukweli wa Biblia, tunahubiri kweli ama makanisa?
Yes, yes, mnahubiri makanisa.
Ala.
Nimejibu kulingana na mimi, mnahubiri makanisa
Sasa hao wachungaji ambao wanapoteza watu ni akina nani?
nyinyi. Sasa jibu langu ni hivi, na naomba uniambie, Petro ule aliyepewa ufunguo ni nani?
Petro, ile andiko uliotoa Mathayo.
Yeah, ni nani?
Endelea, hebu enda kwa Mathayo 16:18.
Mathayo 16 16:18 inasema hivi
Nani ndio Petro?
Changamka, chap chap.
18, nami nakwambia wewe ndiwe Petero, Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kanisa langu.
Nami nakwambia wewe ndiwe, alafu na juu ya mwamba huu ati nitalijenga. Kwa hivyo mara nyingi, msomaji, watu wanadhani ya kwamba sasa Petro alipewa mamlaka, sawa?
Na mwalimu, sawa.
Lakini tunauliza Biblia, mwamba ni nani? 10:4 wa Korintho wa kwanza. Maana Yesu anasema na juu ya mwamba huu, hamaanishi Petro. 1 2, soma
10:4 wa Korintho wa kwanza inasema hivi, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo
twende. Alafu alafu kumbe Kristo ndiye msingi wa 2:20 wa Efeso.
wa kanisa.
Tuone tumejengwa juu ya Petro ama juu ya nani? Soma maandiko chap chap. Waefeso 2:20 ndio tuweze kuelewana. Na hii ndio ni mkutano wa amani, hatubishani wala hatupigi makanisa mengine.
Hakuna mabishano.
Tunajibu tu maswali kupitia maandiko.
Inasema hivi, mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii, naye Kristo yeye mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni,
Twende ya nani? Alafu naye Kristo, ati kumbe Kristo ndiye nani?
ndiye jiwe kuu la pembeni.
Si ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Na hii catechism inafundisha kwamba Petro alikuwa baba mtakatifu, kwamba baba mtakatifu ni mrithi wa Petro, sawa?
Naam, sawa.
Maanake Petro pia alikuwa baba mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hivyo kwa kifupi, inadai ya kwamba Petro alikuwa yani nini?
Alikuwa papa, sawa?
Papa, naam.
Lakini ukisoma maandiko, hebu soma Mathayo 8:14 hapo.
Mathayo 8:14 inasema hivi: hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkewe wa Petro, mamaye mkewe, akamwona mke wa Petro, mamaye mkewe amelala kitandani, hawezi homa.
Twende. Twende. Ati mke wa Petro. Kwa hivyo msomaji, Petro alioa ama hakuoa?
Au alioa.
Hawa baba watakatifu wa sasa wanaoa ama hawaoi?
Hawaoi.
Sasa tunaona hapo inapigana.
Hapo ni mapigano makali. Swali hapo.
Sasa tunapozungumzia Petro, msomaji, Petro sio msingi wa kanisa wala sio baba mtakatifu.
Naam mwalimu.
Ni Yesu ndiye msingi wa kanisa na ni yeye tunamhubiri hapa, hatuhubiri makanisa.
Naam mwalimu.
Na nilianza nikikuuliza na mlinijibu kwamba kanisa ina msingi ama haina? Iko naye ambaye ni
Siko naye.
Kristo.
Kristo. Sawa sawa, hapo tumeelewana.
Naam.
Sasa nikuulize, kanisa likifundisha kinyume na Kristo, iko imejengwa kwa msingi wa Kristo?
So, yes. Sio kinyume, hiyo ni ratiba ya kanisa, sio kinyume.
Ratiba
Oh, ratiba ya kanisa sio ya Mungu.
Hiyo ni ratiba ya kanisa ya
si ya Mungu,
Oh,
kanisa.
ya kanisa tu.
asante. Asante, asante.
Kazi ya Mungu ni ya
Basi
Asante.
mimi nasema ni ratiba ya kanisa kwa sababu pia nyinyi pia mna ratiba zenu na siwezi ingilia. Amko naye ama mna? Inaambatana na Biblia.
inaambatana na Biblia.
Na hata sisi zetu inaambatana na Biblia.
Oh, inapatana na Biblia.
Kwani ile ulisoma kwamba mtu anayefuata Kristo?
Mchungaji, yenu inaambatana na Biblia.
Yes. Yeah.
Si ni kweli?
Ndio.
Sasa nafurahia sana vile umejibu kwamba mafundisho au ratiba au kanuni ya kanisa inafaa iandamane na nini?
Yes. Na Biblia.
Na Biblia. Si ni kweli?
Yes.
Si tuko pamoja?
Yeah.
Na isipoandamana na Biblia hatuwezi iamini, si ni kweli?
Hiyo ni nyinyi hamwezi amini. Lakini mimi ninaamini.
Sawa, sawa, nimekubali.
Yes.
Sasa
Yeah.
Swali.
swali, tuko pamoja.
Yes. Kabisa.
Swali, tunachukua tu mfano ubatizo.
Yes. Yes. Ehe.
Fundisho la Biblia, ubatizo unafaa ufanywe aje?
Yes.
Swali nzuri.
Swali nzuri. Fundisho la Biblia inafaa ifanywe kwa namna ambayo wewe unaelewa. Mimi naelewa kwamba fundisho la Biblia inatuamuru kwamba tubatizwe kwenye maji, lakini sio mengi, bali ukifuatilia jinsi Yesu alibatizwa na zile maandiko tunapata kwamba alibatizwa kwenye maji mengi.
Oh. Hiyo ni ratiba ya kanisa sasa.
Tunaweza sema ni mengi, si ndio? Lakini nikuulize, kuna wakati hiyo ni Yesu, sawa, acha tuweke tena. Kuna wakati wa during Pentecost watu 3,000 walibatizwa usiku moja. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli kabisa.
Na hao watu kama walibatizwa usiku moja, watu 3,000 wanaweza batizwa kwa usiku moja, wakizamishwa kwa maji.
Sasa unajua swali nzuri, lakini bado hujanijibu.
Yes.
Kulingana na maandiko, ubatizo unafaa ufanywe aje?
Yes.
Hiyo ndo nataka tujibu tu hivyo.
Ndio nakuleta ili uelewe. Wale watu walipobatizwa during Pentecost watu 3,000 walikuwa wamebatizwa na maji mengi ama kwa sababu usiku mmoja huwezi niambia unaweza batiza watu 3,000.
Aya, akina nani waliwabatiza?
Swali.
Kina wenye waliobatizwa
Wenye waliwabatiza.
wenye
Akina nani walibatiza hawa watu kwa Pentecost?
kina Paulo.
Andiko.
Andiko.
Twende Act, Matendo ya Mitume during Pentecost.
Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi hivi? Ngapi?
Matendo ya Mitume
Okay, tupatie andiko ni.
kidogo tu, kidogo
Acha mchungaji atoe andiko.
kidogo kidogo.
Sasa wapendwa, huu ni mkutano wa amani na tunazidi kujadiliana na mchungaji hapa.
Liweza kutuomba muda kwamba tuweze kufundishana pamoja, na hilo ndilo shughuli ambalo tunaliendeleza. Na ni ombi langu ya kwamba hata tunapoendelea, wewe mwenyewe pale ambapo upo na unasikiliza, maana hapa ni maandiko tu tunatumia. Kama mchungaji anasema kitu, andiko. Kama mimi pia ninasema kitu, andiko. Na sio kwamba tunajaribu kutetea makanisa, tunahubiri tu ukweli wa Bible ili kwamba kila mtu atakapotoka kwa hii mkutano aweze kusaidika. Mchungaji, naona chukua muda kidogo. Matendo 2:20.
16. Hebu tusome kwanza 16, 15.
Kitabu kipi?
16, 15.
Kitabu kipi? Matendo ya Mitume
Yes, alafu ndio tuende hiyo mbili.
16:15 inasema kwamba hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusii akisema, kama mmeniona kwa umwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae.
Yes.
Akatushurutisha.
Tusome ile Matendo 2.
2:41.
2:41. Nishafika hapo. 2:41 nasema kwamba nao walilipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Soma.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika usharika na katika kumega mkate na katika kusali.
Haya.
Nimalize.
Sasa umejibu swali kwamba kwa Biblia ubatizo unafaa ufanywaje kulingana na fundisho la Biblia. Umejibu swali.
Mimi niliuliza kwamba
Hayo maandiko mawili imejibu swali
hao watu 3,000 ambao waliongezeka walibatizwa namna gani?
kwa jinsi ambavyo walibatizwa.
Yes, kwa sababu uliniambia watu 3,000 unabatiza kwa siku moja.
Marko 10:38 ndio hivyo jinsi ambavyo walibatizwa na kuonyesha, ndio hiyo 38 chap chap.
Marko 10:38 nasema Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Twende. Yesu akawaambia mna, alafu
Waweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
twende, alafu
Wakamwambia, twaweza.
alafu Yesu akawaambia
Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi
kikombe ninywacho mimi, alafu ni
mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
mta. Yesu alibatizwaje? 1:9 Marko.
1:9 Marko,
Maana anasema ubatizo nibatizwao mimi mtabati. Kwa hivyo yeyote anayemwamini Kristo anabatizwa jinsi ambavyo Kristo alibatizwa.
mtabatizwa.
Yeye alibatizwaje? Twende soma.
Inasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani.
Alafu twende. Alafu
Mara alipopanda kutoka majini,
ati alipopanda. Kwa hivyo msomaji, nani alibatiza Yesu?
na mwalimu Yohana Mbatizaji,
Yohana Mbatiza, si ni kweli?
Yes.
ni kweli.
Sasa Yohana alikuwa akibatiza wapi na alikuwa anabatiza kwa namna gani? Yohana 3:23.
Yohana 3:23 inasema, Yohana 3:23 nishafika.
Twende. Chap chap.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele tele
Alafu Ati alikuwa na maji, kumbe ubatizo ni wa maji tena.
tele. Kumbuka huko ulikuwa Yordani,
Basi ndio maana Yesu akaenda huko kubatizwa. Kwa hivyo hao ambao walibatizwa hapo walibatizwa ubatizo wa Yesu wa kuzamishwa ndani ya maji tele.
Inamaanisha sasa walizamishwa usiku huo watu 3,000.
Walizamishwa hivyo kabisa.
walizamishwa hivyo. Nakumbuka mwalimu, hebu muulize walikuwa watu wangapi hiyo siku wenye walifanya hii kazi.
Cheka.
Unajua labda anafikiria walikuwa watu wawili, moja.
Sasa mchungaji, si hiyo ndio ubatizo wa kweli wa Biblia?
Yes. Hiyo ni ubatizo.
Sasa nikuulize, kama kuna kanisa linafundisha kinyume na Biblia, kinyume na Biblia, sawa sawa, fundisho lake linapingana na Biblia, tuko pamoja?
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Ratiba na kanuni zake zinapingana na Biblia, tuko pamoja?
Mm-hmm.
Wewe unaona hilo kanisa linapoteza watu ama linasaidia watu?
Inasaidia.
Kivipi? Kivipi?
Inasaidia kwa sababu nikichukua maji kwa kikombe bado ni maji mengi.
Kivipi? Oh.
Nikienda mtoni bado ni maji mengi. Hatuwezi hesabu maji.
Mchungaji, acha wakora.
Hapo nao umetudanganya. Hapo
Mchungaji, hapo tunakuonea ikili.
nayo ametudanganya. Hapo ukweli hapo bwana.
Mchungaji hapo hayo.
Hapo nayo. Hey.
Mchungaji, hebu soma Warumi 6:3 usikie.
Yes. Najua unachukia ile ubatizo wangu ya beshen.
Mchungaji, hiyo batizo sio ya Biblia. Kwa hivyo kama kanisa lina ratiba, hatukatai ratiba za kanisa.
Yes.
Kuna ratiba ambazo zinaendana na maandiko, hatuna shida. Lakini zile zinapingana na Biblia, ndio hapo kuna tatizo. Sasa sikiliza Warumi 6:3.
6:3 inasema hivi, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Twende. Hamfahamu? Sisi sote Twende.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na ubatizo.
Katika kwa njia ya, kwa hivyo msomaji, wanafunzi wa Yesu walibatizaje?
Na mwalimu.
Matendo ya Mitume 8:35. Maana ubatizo ni ishara ya kuzamishwa. Tuko pamoja?
Na mwalimu.
Na sio maji tu, maji te.
Maji tele.
Twende.
Inasema hivi, Filipo akafunua kinywa chake, naye akaianza kwa andiko lilo hilo, akamhubiria habari njema za Yesu.
Alafu twende. Alafu
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
twende. Huyo ni Filipo alimbatiza towashi wa Ethiopia, sawa?
Na mwalimu
Filipo alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Soma.
yule towashi akasema, tazama maji haya, ni mimi ni nini kinachokuzuia nisibatizwe?
Tazama maji ndio haya. Soma.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Twende. Alafu
Akajibu akanena,
soma. Msomaji.
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
37.
Akamuru lile gari lisimame.
Alafu subiri, wote wakateremka.
Wakatelemka
Alafu wapi?
wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Aha. Alafu
Kisha walipopanda kutoka
ati walipopanda, unaweza panda kutoka kwa maji kwa kikombe?
majini, hauwezi, hata ya besheni hauwezi.
Tatizo. Huwezi panda kutoka kwa maji ya besheni. Kwa hivyo ubatizo ni wa kuzamishwa ndani ya maji tele.
Mm-hmm.
Hiyo ndio Bible.
Nimemaliza. Nimemaliza. Nimemaliza hiyo basi.
Nimalize, nimemaliza.
Okay. Sasa ubatizo tumeelewa jinsi inavyohitajika kufanywa na
Sasa kama kuna kanisa linafanya kinyume,
hakuna kinyume, hatufanyi kinyume.
No.
Sisi tunasema umebatizwa, sio kinyume, njia ya maji.
kwa njia gani? Njia ya Kristo.
Ya pili, Yohana alituambia kwamba yeye anabatiza na kuna mtu atakayebatiza kwa maji na Roho Mtakatifu, si ndio? Anasema hivyo ama semi?
Kwa sawa?
Swali langu ni je, Mbona sisi tusibatize basi kwa Roho Mtakatifu na moto?
Sasa mchungaji, kabla tuende huko, sawa?
Yes.
Tunakubaliana ubatizo wa Bible ni wa kuzamishwa ndani ya maji mengi.
Hapo sipingi.
Upingi.
Yeah.
Basi mbona nyinyi mnabatiza kwa maji ya kikombe?
Kuja kwa mafundisho ya katekisimu nitakueleza.
Si tuko hapa saa hii na tunafundishana.
Siwezi sema,
Ndio iko hapo.
Na ndio hiyo. Si ndio hiyo?
Atuambie iko wapi?
nitakufundisha.
Sasa tusaidie, mbona Bible inafundisha tuzamishe kwa maji mengi na nyinyi mnanyunyiza?
Sababu ni kwamba mtu ambao
Ama ututolea andiko ubatizo ni kunyunyiza, hivyo tusaidiane haraka haraka.
mimi nimesema hivi, tunabatiza hivyo, hiyo ni njia yetu ya ubatizo.
Yenu si ya Mungu, si ya Mungu, ni yenu.
Tuachie hapo.
Asante.
Yes, ni yetu.
Sio ya Mungu. Hiyo tumemalizana nayo.
Mbona tusibatize kwa maji na moto?
Sasa mchungaji, nataka kukuuliza swali moja.
Yes.
Wale ambao wamekufa wanajua jambo lolote?
Yes. Wafu
Na ndio tuende kwa ile sanamu. Unajua pia ulileta vitu nimeziandika hapa, vitu ulisema zote.
hawajui, wale ambao wamekufa wanajua. Yes.
Wanajua. 9:5 Mhubiri.
Nishafika hapo mwalimu. Nafika.
Mhubiri anasema wale ambao wamekufa wanajua. Sasa tunauliza tu Bible itujibu. Yaani Biblia, hata mimi sijibu, sitaki hata kujibu kuguza hiyo swali. Wacha Biblia iguze.
Amen. Amen.
9:5 Mhubiri.
Inasema hivi, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Twende. Wana wata alafu hawa. Mchungaji anasema wanajua.
Wanajua.
Na Bible inasema wajui.
Biblia ni Mungu, hata Mungu ndiye anasema hivi mwalimu.
Sasa mchungaji,
Yes.
Maria amekufa ama hajakufa? Maana ulisema Maria ni mama wa Mungu.
Yes.
Amekufa ama hajakufa?
Hajakufa.
Maria hajakufa.
Yes.
Kwa hivyo sasa hii tukitafuta Maria kwa hii dunia tutampata.
Utampata jinsi hautapata Yesu.
Sasa ako wapi?
Ako mbinguni.
Oh, kwa mbinguni.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo wale ambao wamekufa kulingana na fundisho la Katoliki, si ni kweli?
Yes. Yeah.
Wako mbinguni.
Yes.
Haya, Daudi amekufa ama hajakufa?
Daudi alikufa.
Ako mbinguni? Jibu tu direct. Daudi ako mbinguni?
Wacha nikueleze hivi kwanza kabla tujaendelea. Daudi anapatikana katika kitabu cha Agano la Kale ama Agano Jipya?
La kale kabisa.
La Kale. Vizuri sana. Na ukiuliza kwamba sisi tunasema kwamba, najua swali lako ni kwamba huwa tunaombanga ili wafu watuombee, si ndivyo?
Maria mama wa Yesu, tuombee sisi wakosefu.
Tuombee. Yes. Tunaposema hivyo, sisi tunamaanisha kwamba wale waliokufa wanayo uwezo ya kuzungumza na Mungu.
Kuzungumza na Mungu.
Yes.
Na mbona Biblia inasema wajui neno lolote? Watazungumzaje na yeye wakati hawajui neno lolote?
Wacha nikutafutie andiko baba.
Haya, Daudi ako mbinguni? Ha?
Wacha nikutafutie andiko kwanza.
Kwa hivyo watu wakikufa bado wana uwezo wa kuzungumza nasi.
Hatusemi watu wote, lakini tunasema wale watu ambao nyinyi wenyewe mnaelewa tukisema tuombee.
Oh. Oh.
Lakini sisi wengine watu wakikufa wanaenda kuzimu.
Kuzimu.
Naomba unielewe hapo kwanza. Tunaita purgatory.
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 Si tumalizane hii purgatory alafu tuende kwa sanamu.
Naam mwalimu.
Sawa sawa.
Pole pole tu tunajifunza tu. Sasa msomaji,
Naam mwalimu.
tuulize Bible ya kwamba mtu akifa anaenda wapi? Sawa?
Sawa.
Maana tunaambia kwamba tunapoomba tuweze kuomba kwa roho na kwa nini?
Mtakatifu.
Si ni kweli mchungaji? Na wakati ambapo mtu anaomba kupitia wafu, ya kwamba mtu fulani fulani niombee, tunataka kuuliza Bible kwamba ombi kama hilo, je, ni sahihi ama istahili?
Uko sawa. Yes. Sawa sawa.
Si hilo ni swali nzuri mchungaji?
Sikatai. Iko sawa.
Sasa msomaji, tuingie kwa Bible.
Naam mwalimu.
Sawa?
Sawa,
Sasa tunauliza Biblia, Daudi ulikufa ama hukukufa? Si Daudi alikufa?
alikufa.
Sasa enda kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2:29.
Inasema hivi, waume
Aha. Waume,
ndugu zangu, niwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu
niwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu.
habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki
Aha. Alafu alifariki ati akazi, alafu
akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
34.
34 nasema hivi, maana Daudi hakupanda
Ati Daudi hakupanda.
mbinguni, bali yeye ako ardhini.
Sasa ako wapi? Ako wapi?
Mwalimu.
Sasa msomaji, tunauliza Bible, wale watu wote ambao wamekufa wawe watakatifu ama sio watakatifu, wako wapi?
Naam.
Yohana 5:28.
Yohana 5:28.
Mchungaji ako na jambo.
Kabla hujaendelea, nataka nikuulize hivi. Kuna mahali umewahi tukisema kwamba Daudi mtakatifu tuombe?
Anatumia mfano huo kujibu Maria, ombi la Maria.
Sawa sawa, endelea.
Soma maandiko ya Yohana 5:28.
Yohana 5:28 inasema msijabie maneno hayo.
Twende. Kwanza unitafutie huo maombi kwa hiyo catechism. Pea mtu anitafutie huo maombi. Salamu Maria. Iko huko nyuma, sijui ni 169. Soma.
Inasema hivi,
168.
Oh, iko 1?
msistajabie maneno hayo.
Subiri. Mchungaji iko 1?
Angalia 168.
Oh, 168.
168, 161.
Sasa mchungaji sogea tu. Sasa Yohana 5:28.
Endelea.
Yohana 5 inasema msistajabie maneno hayo.
Soma. Sasa msomaji, tumeona Daudi amekufa na ako wapi?
Ako chini ya ardhini,
Kaburini. Kwa hivyo wale ambao wamekufa wako wapi?
wako ardhini, kaburini.
Kaburini. Sawa. Twende.
Inasema msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini, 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 kaburini, kaburini.
Kwa maana waliomo, ati waliomo, ati watu wote waliomo. Maria ako wapi? Maria ako wapi? Ako kaburini.
Na mwalimu, kweli
Si ni kweli? Maanake amekufa. Kwa hivyo kwanza kabisa Maria yuko mbinguni. Kwanza kabisa.
Wapi maandiko inasema yuko mbinguni ama
Kwa sababu waliokufa sasa.
wewe unajuaje Maria alikufa? Nielezee kutoka kwa maandiko ama mahali nyingine. Daudi tumesikia alikufa, na Maria alikufa wapi?
Kwa hivyo kulingana na wewe Maria bado yuko hai.
Mimi najua hapo, na wewe mwenye umejua amekufa, nieleze.
ako wapi kweli?
Sasa kulingana na wewe mchungaji, kulingana na wewe Maria bado anaishi hadi saa hii.
Yes. Mimi kulingana na mimi hapa, na wewe kulingana na wewe alikufa. So hapo ndio kuna tofauti. Yes.
Kuna swali nataka kuuliza. Mtu ambaye najua kwamba alipanda juu akitumia Yesu alipanda na ule Elisha alipanda akitumia ile gari. Sasa pengine ule mama alikuwa kwa ile gari ndani ya kujua kulingana na pengine Maria alikuwa kwa ile gari.
Sawa.
Asante.
Basi tutumie neno alikufa, tuendelee.
Tuendelee.
Yeah.
Tuendelee.
Maarifa
Tuendelee.
Si ati tutumie mchungaji
Tuendelee, alikufa, tuendelee.
tusitumie.
alikufa.
Tuendelee.
Si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo watu ambao wamekufa, ukisoma Biblia, msomaji, hebu soma Ayubu 14:10.
Ayubu 14:10 inasema hivi, lakini mwanadamu hufa,
Soma. Mwanadamu hufa. Maria ni mwanadamu, sio mwanadamu?
ni mwanadamu.
Twende.
Inasema 14:10, lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia.
Twende. Mwanadamu hufa. Alafu
Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi?
twende. Swali, yeye ako wapi? Tuendelee.
Kama vile maji
Biblia inajibu hilo swali. Soma.
kupua katika bahari na mito kupunguka na kukatika, na vivyo mwanadamu hulala chini chini, alikufa, ako chini, haezi.
Alafu kumbe analala wapi? Na Maria alikuwa, kwa hivyo ako wapi? Anaweza tuombea?
Endelea, umefika mwisho.
Inasema Asiinuke hata wakati wa mbingu kutowako tena hata amka.
Sasa msomaji, mchungaji tu kidogo tu, hebu chukua Catechism page 32.
Na mwalimu, page 32.
Nionyeshe mchungaji tu kitu tu tunapoendelea. Soma kuhusiana na Maria, soma usikie.
Inasema tunapenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu,
Alafu
Yes.
twende.
na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni, juu mbinguni.
Aha. Aha. Ati huko? So unaona hiyo mafundisho inapingana na Bible.
Na Bible
Soma usikie.
Kuiweka picha ya Bikira Maria
Kuweka picha ya Bikira Maria
na kitanda chako
Kabisa.
karibu na kitanda chako.
Yes.
kutakukumbusha umuombee, umuombe kila unapokwenda kulala,
Ehe. Soma vizuri. Umuombe. Ehe. Ati uweke picha ya Maria karibu na kitanda chako, ati Maria kukumbushe umuombe
Yes.
umuombe kulala na uamkapo.
kila unapoenda kulala. Sasa Biblia inasema nini kuhusu ibada ya wafu? 18:10 Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 18
10 Kumbukumbu la Torati.
inasema hivi, 18:10 Biblia inasema, na kila kisichokuwa na mapenzi.
Soma. Ehe. 18:10 Kumbukumbu la Torati.
18:10 inasema hivi mwalimu, asionekane na kwako mtu ampitishaye mwanaye au bintiye kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga
Asionekane. Alafu soma. Twende. Ehe. Hao watu wasionekane.
mafundo, wala mtu apandashaye upepo, wala
Twende. Soma. Ati wala twende.
mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Kwa hivyo Mungu hataki kuona mtu yeyote anayeomba wa na Maria amefanya nini?
Wafu amekufa.
Tunauliza Bible, katikati ya Yesu na Maria nani ni mwombezi wetu? 8:34 Warumi.
Warumi 8.
Changamka.
Nimeshachangamka mwalimu.
8:34 Warumi.
Mteja
Haiwezi kuwa mteja we. Tafuta Bible vizuri.
8 iko.
8:34 Warumi.
Amefufuka, la hasha, kati ya wafu, naye yuko mkononi mwa mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye atuombaye.
Maria ashafufuka. Teremka. Alafu kuna kitu imepita bana, hebu rudia verse vizuri.
Acha niseme na zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye atuombaye, atuombaye.
Ehe. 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 Bana saidiana hapo. Hebu rudia verse vizuri. Kuna kitu inapitwa hapo.
Hiyo Warumi inasema hivi, ni nani atakayewahukumia adhabu?
8:34. Alafu
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea, anayetuombea,
aha. Ehe. Alafu ati tena ndiye, kumbe ni Yesu ndiye anaye tu.
anayetuombea.
7:25 Waibrania
Waebrania
7:25.
7:25 inasema hivi, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu.
Ehe. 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 Wao wamjia nani?
Mungu Yesu, si Maria.
Huyo ni ye, sio Maria. Teremka.
Kwa yeye, maana yu hai, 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 amekufa.
Ati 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 na Maria. Teremka.
Maana yu hai siku zote ili awaombee.
Ili kumbe katikati ya Maria na Yesu ni Yesu anatoa, sio ma.
Anatuombea, si Maria.
Sasa mchungaji, ni Yesu ana uwezo wa kutuombea, maana yeye yu hai siku zote, lakini Maria amekufa.
Yes. Utaniwia radhi pia mimi nipeane andiko.
Asante.
Naomba nifunguliwe kitabu cha Luka 1:43.
Luka ni 1:43 na inasema hivi.
Soma.
Luka ni 1:43 inasema
Yes.
43 inasema, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana, hata mama wa Bwana wangu.
Ngoja.
Limenitokeaje neno hili hata mama ya ehe,
Bwana wangu anijilie mimi.
wachie hapo. Ufunuo 5:8
Kwa hivyo hilo andiko la kwanza tumeacha hivyo.
bado zinafanana.
Oh, sawa sawa.
Ufunuo
Ufunuo 5:8.
5 mstari wa 8 inasema hivi:
Ehe,
hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee wale wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
ehe, wenye wanne. Ehe, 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 ehe. Sasa watu walipoanguka walikufa ama hawakukufa?
Aya, asante, swali nzuri kabisa.
Swali.
Kweli inasema hivi:
Rudia andiko.
Eh,
Ehe.
hata alipokitwaa kile kitabu,
yes.
Ehe.
hao wenye uhai wanne
Ehe, wanne.
Hao wenye uhai wanne
na wale wazee 24
na wale wazee
24.
wakaanguka mbele za mwanakondoo,
Ehe,
wakaanguka wapi?
mbele za mwanakondoo, mbele za mwanakondoo.
Wakaanguka wapi? Mwanakondoo ni nani? Sawa.
Yesu.
Na mwalimu
Mwanakondoo ni nani? 1:29 Yohana.
1:29
Mwanakondoo ni nani? Maana wanaanguka mbele ya mwanakondoo.
inasema hivi 1:29, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tuende. E. E. Aha. E. Aha. E. Kwa hivyo Yesu ndiye nani?
Mwana kondoo
Mwanakondoo ni nani, msomaji?
Yesu Kristo.
Ni Yesu, sawa?
Yes.
Naam.
Turudi kwa hii andiko.
Ufunuo ni 5 mstari wa 8 inasema hivi: hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
E. Aha. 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 E. Aha. Aha. E. Alafu ambayo ni maombi ya nini?
Ya watakatifu.
Sasa mchungaji anauliza swali aje?
Acha arudie swali.
Kulingana na ile andiko, swali linasemaje?
Niliuliza kulingana na hilo andiko, wale watu tumeambiwa ni wanne na 20 na ngapi?
Swali lako.
24.
24, wote walianguka.
Sasa swali.
Niliuliza hivi, walikufa ama walianguka na hawakukufa?
Ehe. Sasa kuanguka, wanaanguka kufanya nini hapo?
Kumsujudia.
Hawajakufa, wanasujudu, wako kwa ibada,
Wameshujudu,
Kweli
sio kifo.
wamepiga magoti.
kweli.
Hiyo ndio hii verse inasema hivi.
Hiyo ndio swali, usiongeze. Twende Ufunuo
8.
8:3-4.
Uzuri mchungaji ashakubali Maria hizi tuombea.
Kweli.
Mimi sijakubali, anatuombea sisi, kama sio wewe is okay. 8 8:3-4.
Nisome Ufunuo 8 mstari wa 3.
Mchungaji, unajua bado pia tuko na sanamu inatungoja huko, hebu.
Hakuna shida, hata hii pia bado inazungumzia.
Sawa, tuendelee tu.
Inasema hivi: na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa ufumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ehe, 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 ehe,
4 inasema, na moshi wa ule ufumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
ehe. Yes. Ehe, yes. Ya mwisho Yakobo 5:16.
Yakobo
5:16.
5:16 inasema hivi,
Yes.
inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mupate kuponywa.
Ehe.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Sawa. Nimaliza hapo.
Sawa, sawa kabisa. Sasa nataka tuende kwa utaratibu, ndio unajua pia muda unakwisha.
Yes.
Kuna hii swala la sanamu, si ni kweli?
Yes. Ehe.
Na hapo kwa sanamu kulikuwa na shida shida kidogo, ndio tuende kwa hiyo padri kusamehe dhambi.
Ehe.
Aha. Sasa msomaji,
Na mwalimu,
kuna jambo ambalo ningependa kwamba tuweze kuliangalia kuhusiana na sanamu.
kweli.
Haya, unaposoma catechism, maana mchungaji alisema ya kwamba
Ujue kwamba niliwaambia kwamba Sisi tunaheshimu, hatuabudu.
Yeah.
Sasa endelea.
Hata hiyo ndo nilikuwa narejelea ya kwamba nyinyi hamfanyi nini?
Yeah.
Wanaabudu, wanaheshimu,
Tunaheshimu.
Hamwabudu.
Yeah.
Mnafanya nini?
Tunapea heshima.
wanaheshimu.
Nyinyi mnaheshimu.
Yes.
Pamoja.
Yeah.
Nyinyi hamwabudu, mnaheshimu. Hapo ndio unapata kuna hizo masanamu za Yesu, Maria, si ni kweli?
Maria, Yosefu.
Na hao mitume na Yusufu zimewekwa pale.
Yeah. Tena kwa mlango na pia kwa altari. Yeah.
Na mnawaheshimu, mnawapigia magoti, mnawapigia magoti.
Tunawaheshimu kabisa. Tunawaheshimu.
Sasa tunauliza Bible.
Hata nikiheshimu, nikiinua kichwa juu bado ni kuheshimu.
So, tunauliza Bible.
Yes.
Biblia ni nani anastahili heshima?
Yeah. Endelea.
Hebu soma 14:7 Ufunuo.
7.
4:7 Ufunuo. Inasema hivi 14:7 inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu,
Yeah.
Ati mcheni?
Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuwa.
Tuende.
Msujudieni yeye
Msujudieni yeye
aliyezifanya mbingu na nchi, mbingu na nchi, na bahari na chemchemi za maji, za maji.
aliyezifanya alafu na bahari na chemichemi alafu
Inaendelea ikisema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
Asante. Kwa hivyo mchungaji, nani anastahili heshima
Kulingana na hilo Biblia ama kulingana na wazo lako,
kulingana na Bible?
Na fungu
Mimi hata sitaki kufunza wazo langu, sifunzangi wazo langu mimi.
kulingana na Bible, ni Mungu anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa.
Alafu ni Mungu ndiye anastahili heshima na ibada.
Yes. Heshima. Yeah.
Sasa mbona kanisa la Katoliki linaheshimu sanamu?
Basi kanisa hili linaheshimu kwa sababu tunazo protocol zetu ambazo sisi wenyewe ni imani yetu. Imani yetu inatuambia kwamba tuheshimu, na mafundisho ya kanisa pia inatuambia kwamba tuheshimu, sio tuabudu.
Sanamu. Lakini Bible inasema aje?
Bible inasema tumheshimu Mungu.
Tumheshimu Mungu.
Yeah.
Amen.
Amen. Kwa hivyo hilo ndilo fundisho la Bible. Heshima ni kwa Mungu.
Nataka nikuulize hivi. Mimi nikikuja kwako na nikudharau, utafurahia? Sasa tuseme tuheshimu tu Mungu basi. Utafurahia wewe?
Siwezi furahia.
Sasa hata sisi hatuwezi furahia jinsi hata wewe huwezi furahia. Na hiyo ni imani yetu.
Si ya Mungu,
Hiyo ni imani yetu.
si ya Yesu Kristo,
Sio ya Yesu Kristo.
ni imani yenu.
Sasa tuulize Biblia, imani inakujaje? 10:17 Warumi.
Warumi ni 10:17, naye inasema hivi, inasema 10:17, kitabu ni cha Warumi, inasema basi imani chanzo chake ni kusikia,
Twende. Ati imani chanzo chake ni
ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo,
ati na kusikia huja kwa neno la.
la Kristo
Kwa hiyo imani yoyote ambayo iko kinyume na neno la Kristo si imani ya kweli.
ya kweli.
Basi
Hiyo iko imeeleweka.
Basi tunaendelea.
mchungaji, uko na jambo?
Mimi niko sawa, tunaendelea.
Kwa hiyo imani ya Biblia inakubali ibada ya sanamu ama inakataa? Imani ya Bible
Sasa inakataa, ndiyo, sikatai, lakini kulingana na imani yetu na ratiba yetu, kanisa inatukubalia kuheshimu, sio kushujudu, sio kuomba.
Sasa swali,
5:29 Matendo ya Mitume 5:29.
Matendo ya Mitume 5:29 inasema hivi, Matendo ya Mitume 5:29.
Tuende.
Nimefika pale, inasema Petero na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu
Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
kuliko wanadamu.
Yes.
Sasa mchungaji, mwanadamu anaweza kuja na fundisho na imani yake vyema kabisa, hatukatae, Lakini unajua penye shida inatokea wakati fundisho hilo linapingana na Biblia, hapo ndio kuna tatizo.
Yes. Yes. Aha. Yes. Aha.
Kweli.
Sikatai. Na nilishakwambia kwamba hiyo ndiyo imani yetu, na haturudi nyuma, twende kwa ile ya mwisho.
Si ya Kristo.
Sasa imani na imani ya kweli ya Biblia. Sasa msomaji, hebu nipe Zaburi 115 kuanzia mstari wa 4.
Ni gani? Zaburi 115
Nadhani yeye itamalizia kitu ambacho tunazungumzia.
mstari wake ni wa 4. 115 mstari wa 4.
Twende.
Inasema hivi: sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Sanamu zao, alafu kumbe sanamu ni kazi ya mikono ya mwanadamu.
Ya wanadamu.
Mwanadamu ndiye ameenda akachonga Maria, akachonga mitume na wakachonga hivyo, sawa?
Kweli. Kweli.
Endelea.
Inaendelea ikisema hivi: zina vinywa lakini hazisemi,
Twende. Aha. Sikia. Sanamu iko na kinywa lakini
haisemi.
Semi
endelea.
Zina macho lakini hazioni.
Lakini we unaweza heshimu kitu kama hiyo?
Hapana.
Eh? Kitu iko na mdomo na iongei, iko na sikio haisikii, unaheshimu kivipi?
Hatari.
sisi tunaheshimu. Twende kwa ile ya
Inaendelea ikisema hivi: zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi,
Twende. Ehe. Alafu alafu twende. Ndio maana inawekwa kwa shingo.
kabisa.
Teremka.
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Azitoe sauti kwa basi.
Koo zake.
Kwa hivyo masanamu hazina uwezo wa kuongea, kusikia, hizo vitu zote.
Inaendelea ikisema hivi
Hiyo kitu huwezi heshimu. Heshima na ibada ni kwa Mungu peke yake.
Nimemaliza.
Na ndio maana mchungaji, ukisoma hii catechism iko na amri ya pili.
Yes, wachana na amri kwanza, twende polepole, tutafika hapo.
Aha. Sawa.
Kuna ambayo mlisema imeunganishwa, kuna shida,
Aha.
unamwelewa? Amri ya pili iko naye,
Ongea kwa mic.
iko naye na ziko zote 10.
Oh, catechism iko na amri zote 10.
Yes.
Sawa. Fungua. 120 ngapi? 8 kurasa. Na ufungue za Bible.
128 kwa pale, amri 10 ni zipi?
Amri 10 ni zipi? Zisome.
Ya kwanza, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Aha. Sio ni amri ya kwanza kwa catechism. Soma ya Bible.
Ni amri ya kwanza. Ya kwanza inasema hivi, kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wa 3.
Aha. Soma.
Inasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila basi. Enda amri ya pili kwa catechism.
Amri ya pili, Katekisimu inasema hivi, usilitaje jina la Mungu bure,
Aha. Haya, amri ya pili kwa Biblia.
usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Sasa mchungaji, mbona hiyo amri haiko kwa catechism?
Endelea tu, nitakujibu.
Nisome andiko.
Endelea. Si ulikuwa unasoma amri zote kwanza?
Oh, tusome zote.
Soma zote.
Haya, soma amri ya tatu kwa catechism.
Katekisimu inasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Aha.
Ya 4 kwa Bible mstari wa 5 inasema, mstari wa 6, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Soma kwa Bible. Aha. Sio ni amri ya tatu kwa Biblia.
Hii ni amri ya tatu.
Sasa enda catechism amri ya 4.
Amri ya 4 inasema waheshimu baba na mama yako, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Amri ya 4 kwa Biblia. Haya, enda catechism.
Amri ya 5, usiue.
Kwa catechism inasema aje? Usiue. Ya tano kwa Biblia.
Kwa Biblia, waheshimu baba yako na mama yako.
Haya, amri ya 6 kwa catechism.
Ya 6 inasema usizini.
Usizini kwa Biblia.
Ya 6 inasema usiue.
Haya, kwa catechism amri ya 7.
Usiibe.
Haya, ya Biblia.
Inasema usizini.
Haya, catechism.
Ya 8, usiseme uongo.
Ya Biblia.
Usiibe.
Haya, catechism.
Ya 9, usimtamani mke wa mwenzako.
Biblia.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Catechism amri ya 10.
Amri ya 10, usitamani mali ya mwenzako.
Alafu kwa Biblia.
Kwa Biblia inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake.
Aha. Aha. Wala mtumwa wake, Kwa hivyo kwa kifupi hakuna amri ya pili kwa catechism.
Kweli.
Si ndio? Si haiko.
Haiko.
Kwa sababu gani haiko? Enda maelezo ya amri ya pili. Soma maelezo hapo.
Maelezo ya amri ya pili inasema usilitaje bure jina la Mungu. Inasema hivi, E Bwana,
Amri ya kwanza, enda amri ya kwanza.
amri ya kwanza
Jinsi ambavyo imeelezwa.
inasema hivi, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Kuna Mungu mmoja tu.
Kuna maelezo natafuta. Pahali wanasema tunaheshimu sanamu.
Nadhani ni amri ya tatu.
Hebu soma maelezo.
Nimeipata. Inasema kwa nini tunaziheshimu sanamu takatifu? Inasema hivi, tunaziheshimu sanamu takatifu ili kuwaheshimu wale watu ambao zinawaonyesha.
Tuende. Alafu
Kuwaheshimu si sawa na kuabudu.
ati kuwaheshimu si sawa na Biblia naye inasema aje?
Kuabudu.
Hebu enda Yohana wa kwanza 5:21.
Yohana wa kwanza 5:21
5:21.
Inasema hivi, 5:21 Yohana wa kwanza inasema, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Fanyeni nini? Na basi hivyo tu. Hiyo ndio ya Bible.
Sasa swali langu ni hivi. Nisome amri ya kwanza na amri ya pili
Kwa Biblia makatekisimu.
kwa Biblia. Amri ya kwanza na ya pili.
Kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wa 3 inasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mhm. Ehe. Ehe.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili mstari wa 4 inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Mm. Ehe. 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 Mm. Sasa mhm.
Inaendelea ikisema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kisasi cha tatu na cha nne cha wanachukiao.
Mhm. Mhm. Yes. Ehe. Sasa mchungaji, nataka nikwambie hivi, amri ya kwanza na ya pili inafanana. Kwanza nilikuambia kwamba tunaheshimu, sio kuabudu sanamu, na ndiposa tu katekisimu ika state na kucombine those two commandments ikawa moja, kwa sababu yes, katekisimu sasa hiyo ni mipango ya kanisa ikaorodhesha ikawa kitu kimoja, kwa sababu ikisema kwamba usiabudu miungu mingine na ile ya pili inasema kwamba usijifanyie, hizo vitu zinafanana ndugu yangu,
Catechism. Okay. Naam.
zinafanana. Sasa tumeiweka ikawa kitu kimoja, sio kwamba tumeondoa ama imeondolewa, lakini imeunganishwa ili ikue kitu kimoja, hivyo tu.
Sawa.
Yeah.
Sasa kama haijatolewa, nataka kukuuliza swali, sawa?
Yes. Ehe.
Chukua catechism. Some amri ya 10.
Amri ya 10 inasema hivi, usitamani mali ya mwenzako.
Ehe.
Haya, usitamani
Mali ya mwenzako.
mali ya mwenza. Soma, anza amri ya 9.
Ya 9, usimtamani mke wa mwenzako.
Ehe.
Sio ni amri ya 9 kulingana na catechism.
Ehe.
Sawa? Lakini kulingana na Biblia amri ya 9 usishuhudie, sio ni ya Bible.
Kulingana amri ya 9, usishuhudie jirani yako uongo.
Sasa soma amri ya 10 ya catechism.
Inasema hivi, usitamani mali ya mwenzako.
Usitamani. Kwa hivyo kwa catechism amri ya 9 usitamani, amri ya 10 usitamani.
Usitamani.
Sawa? Lakini kwa Biblia amri ya 9 usishuhudie jirani wako.
Uongo.
Haya, sasa soma amri ya 10 kwa Biblia.
Inasema hivi, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Swali mchungaji, mbona amri ya 10 imegawanywa mara mbili kwa catechism wakati ambapo kwa Biblia ni amri moja?
Yes. Ehe. Ehe. Mm.
Swali zuri.
Swali nzuri sana na jibu langu linakuja hivi, kwa sababu amri ya kwanza na pili ni kitu kimoja. Unaona pale imebaki ngapi? Kiunganisha moja moja na moja wa kwanza na pili sinabaki 9, ili ijae 10. Na hata ukisoma hiyo nini, kuna tofauti kidogo, na ndio maana ikagawiwa ikafika 10 kulingana na mimi, ili iweze kujaa, kwa sababu ya kwanza na ya pili inafanana,
Inafanana? Haya,
inafanana.
Tunakuangalia kama zinafanana, sawa?
Ni sawa.
Soma amri ya kwanza tuone kama zinafanana.
Amri ya kwanza inasema hivi: Usiwe na miungu mingine mimi.
20:3. ila Soma amri ya pili.
Ya pili.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Haya, ya kwanza ni miungu. Amri ya pili ni sanamu. Zinafanana? Hizo amri mbili zinafanana?
Hazifanani.
According to my understanding zinafanana.
Kitabu cha Methali 3:5. Maana mchungaji anasema according to his understanding. Na ako sincere, si ati tuna nini? Ako honest, ha? Lakini unaposoma Bible, Biblia inasema ya kwamba tusitegemee akili zetu. Soma Biblia usikie.
Inasema hivi, Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
3:5. Kwa hivyo mchungaji, kulingana na wewe, unajua kuna jinsi ambavyo sisi tunaelewa mambo, sikatai. Sawa? Lakini pia kuna jinsi ambavyo Biblia imeweka mambo. Tuko pamoja? Biblia amri ya kwanza na ya pili hazifanani jinsi ambavyo unasema. Maana ya kwanza inasema miungu, ya pili inasema sanamu. Sasa mimi bado narudi tu kwa swali langu. Mbona nyinyi mnaweka amri ya 10 kuwe mara mbili wakati ambapo kwa Biblia ni moja?
Mbona tunaweka iwe mbili? Nafikiria nimekueleza kwamba
ni nini inafichwa? Mbona inagawanywa mara mbili?
Hakuna kitu inafichwa. Kulingana na amri ya kwanza na ya pili zinaambatana.
hazifanani, Hapo ndio Biblia imenini. Hazifanani. Sanamu na miungu hazifanani.
Mwalimu.
Sasa ukiweka sanamu hapa, tuseme sasa tuna ile njia ya kuabudu, uanze kuabudu, sio ni miungu ama ni sanamu?
Mwalimu, Niko na jambo.
kuna jambo?
Yeah.
Kama wanasema amri ya tisa, ya kwanza na ya pili zinafanana, ndio maana wakaweka moja.
Basi.
Na pia hiyo ya 9 na ya 10 zinafanana, zingewekwa ikuwe moja.
Sasa
mbona ziko mbili? Kwa sababu maneno ambayo yametumika pale yanafanana.
Kuna ingine iko.
Hapo siwezi jibu, labda uulize Waroma. Enda Vatican. Twende kwa ile mapadri. Enda Vatican.
Lakini mchungaji, kabla tuende kwa hiyo,
Sawa sawa. Enda, enda.
Sasa mchungaji, niko na swali. Sawa?
Kama nitajibu nitakujibu.
Sawa, maana tunafundishana ili tujue ukweli upo wapi na tufuate kweli, si ni kweli? Sasa kuna hii maombi ambayo huwa inafanywa, sawa, kwa catechism.
Na nataka nikuambie hivi, kama ni yetu ambayo tuwa tunafanya, afadhali tuiwache, lakini kama ni yetu wote mpaka nyinyi mnaifanya, tunaweza uliza. Yeah.
Okay.
Kwa sababu hata nikikujibu haitakusaidia.
Oh.
Afadhali tuulize kile kitu ambacho sisi wote itatusaidia.
Si itatusaidia sisi sote. Si kuna watu wanatusikiliza? Nafikiria kwa hizi maduka si watu, si unaona watu wamekaa wanasikiliza. Kwa hivyo inatusaidia sote.
Sawa, uliza basi.
Hebu soma hiyo maombi.
Sala za Kristo.
Salamu Maria, hiyo ndio usome.
Salamu Maria inasema hivi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Umejaa neema, Bwana yu nawe,
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, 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 sasa na saa ya kufa kwetu, kwetu.
Utuombee sisi Utuombee sisi Ati sasa na saa ya kufa
Amina.
Amina. Kwa hivyo kwanza kabisa inasema kwamba uliofanywa.